Wala hatukombolewi kwa mafuta, wala hatukombolewi kwa chumvi, wala hatukombolewi kwa vitambaa, wala hatukombolewi kwa biashara yoyote. Hiyo ni system ya dini. Tunakombolewa pale anaposema mtu amemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Akishaingia ndani, ukombozi unapatikana katika jina la Yesu. Sikia nikueleze, hii yote ni viini macho ili uingie kwenye mitego. Elimu, Biblia inasema siku za mwisho kutakuwa na elimu nyingi, ujanja ujanja tu. Na nyie akina mama nyie mnatuletea matatizo sana nyie. Mnajifanya mna huruma sana. Unajua kuna vitu vingine lazima ufike sehemu. Sijasema kitambaa kiponyi, lakini siwezi kugeuza kitambaa kuwa ibada kwenye maisha yangu. Halo, sema amen. Sema amina. Watu leo utakuta wametembea na mamikoba, ukiwaangalia ndani wana mafuta, ukiwaangalia ndani, unajua mimi nawaambia kama mafuta ni ukombozi, si kanuni 30,000 likolia hapo, peleka bafuni kaoge kabisa, nitakusaidia. Sio mpaka uanze kutoa kidogo kidogo. Wewe kama unaona chumvi ni majibu, nenda kanunue limfuko lizima pale 5,000, tena limfuko la chumvi ya mawe ukitaka au ya kusaga. Ukiona haifai njoo twange mwenyewe kwenye kinu, anza kunywa, jipake ukombolewe. Lakini nachojua Yesu anaitwa Jehova Rafa. Yeye ndiye atuponyaye, yeye ndiye atuinuaye, yeye ndiye anatuona mateso yetu, anatuinua. Hakuna kitu kingine. Kila atakayeliitia jina la Yesu, huyo ndiye atakayeokoka. Hata msiporudi kesho, nimemaliza. Na watu wanasema jamaa anaharibu biashara yetu. Lazima tuiharibu hiyo biashara, kwa sababu watu leo hii wanatembea kama wehu. Siku naweza kuwatabiria tabiria watu ujanja ujanja tu, swahili swahili tu, ujanja ujanja tu. Mimi na mdogo wangu ambaye ni yuko huko, ni mganga wa kienyeji. Mdogo wangu aliniambia, kaka bwana, tunao wachungaji siku hizi wanakuja bwana. Tunawachanja chai zinaitwa bumanicha, yaani ukifika tu anakuona. Sasa ukifika pale kweli kabisa umeniona, umeniona kabisa, ndio unaanza kupewa pakti za dozen sasa ya mafuta yako, mtapewa mpaka na ya kenge, mtabeba mtapeleka nyumbani na hayatawasaidia katika jina la Yesu Kristo. Ninachojua kama ni mafuta, Roho Mtakatifu ni mafuta, sema amen. Ninachojua chochote unachokihitaji, kama ni chumvi, unasema sisi ndio chumvi ya ulimwengu, sema amina kama unanielewa, sema amen kama unanielewa. Na atakayemwamini Yesu Kristo yuko salama. Hii ndio injili iliyo hai. Leo tuna waganga wa kienyeji makanisani. Ndio maana watu wengi hapa maombi wamechanganyikiwa, hawaelewi cha kufanya. Mchungaji anaona na yeye anaona, kila mtu anaona. No, mwonaji ni mmoja. Siku moja mtu mmoja akaja eti mwonaji pale kanisani kwangu. Sikatai huduma ya mafunuo, lakini Mungu hawezi kusema na wewe kabla hajasema na mimi. Ndio maana tumezua uchawi makanisani. Kuna watu hapa ni wachawi kasoro vitendea kazi. Halo, halo, Mungu amenituma. Mimi sio kama natengeneza njia, lakini kesho yuko Pastor Richard atakuletea ujumbe. Sema amina kama unanielewa. Akasema nimeelewa, nimeshajua, nimefanya shughuli zangu zote, nimehangaika. Mimi kipindi nilikuwa hata sijanena kwa lugha, nilikuwa sijajua raha yake, lakini siku nilipokutana na Yesu nikanena kwa lugha, nikasema hii ndio biashara ninayohitaji, haya ndio mambo nahitaji. Nikasema asante Roho Mtakatifu kwa kunipa karama, na sijatoka na huko nimeng'ang'ania mpaka kesho katika jina la Yesu, maana Bwana ndio tukihitaji. Acha uswahili bwana. Injili imetugharimu. Sema amen.
Amen.
Kuliko tena.
Pepo mchafu.
Amen. Umeona sasa hii? Hii ndio yenyewe hii. Iseti vizuri. Sema amen. Kwa Zakayo akasema nitaondoka. Akaamua kwenda kwenye mkuyu. Unajua kilichotokea? Alipoamua kuacha hayo yote, alipokwenda kwenye mkuyu, alipofika Yesu alimwambia, Zakayo shuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ishara ya unyenyekevu, ni ishara ya kusurrender. Kwa nini? Kwa sababu alimwambia ukule nyuma Yesu ameishi, hakutaka kumwona, hakutaka kujua habari zake, hakutaka chochote. Kiburi kilikuwa kimepanda. Akamwambia unataka Jina la Yesu. Unashuka, mimi napanda. Unashuka, unapokea wokovu, mimi napanda juu, natoa wokovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sema amen kama unanielewa. Na ndio maana unapotaka kumuona Yesu, ukitaka kukutana na Yesu, lazima ukubali kushuka. Kiburi chako hakitakusaidia, majivuno yako hayatakusaidia. Unajua kuna watu wengine wana malingo hayana kichwa wala miguu, eti kisa mweupe tu. Kisa tu mtu ni mweupe, anasema hapa kwenye mkutano mzima hakuna aliye mweupe kama mimi, itakusaidia nini? Weupe wenyewe huo wa Karolaiti, ndugu yangu huo. Sema amen kama unanielewa. Haijalishi hata ningekuwa na sura kama hii ardhi ya hapa, lakini laiti yuko Yesu Kristo ndani yangu inatosha katika jina la Yesu. Maana Yesu aliniambia shuka, nami nikashuka. Aliposhuka Yesu akanipatia wokovu. Yeye Biblia inasema kwamba yule mkuyu ilikuwa ni ishara ya Calvary. Maana yaani Zakayo alitaka kwenda Calvary mwenyewe. Maana Biblia inasema kwamba angekwea juu ya mti amelaaniwa. Yesu akasema no, anayekwenda mtini ni mimi. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo Zakayo alipopanda mtini ilikuwa ni ishara ya kupanda katika msalaba wa Yesu Kristo. Akasema mwenye msalaba sio wewe, mwenye msalaba ni mimi. Kwa hiyo sikia Zakayo, shuka, achana shida zako, achana tabu zako, achana dini zako, achana kila kitu. Hayo yote, hizo dhambi zote mimi ndio nitazibeba. Yesu akazibeba, Zakayo akawekwa huru, Zakayo akafunguliwa. Zakayo anasema kwamba akafurahi, akamchukua Yesu kwa furaha, akaenda. Alipoenda pale Calvary, unasema kwamba watu wa dini walimsulubisha, wakamtesa, wakamhangaisha, wakafanya kile walichoweza, wakajua kwamba tumemmaliza. Lakini siku amezikwa, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, asubuhi na mapema, kaburi likasema no, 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 hatuwezi kukaa na huyu, maana huyu ndiye aliyeifanya mbingu, huyu ndiye aliyeifanya ardhi. Kaburi likamkataa, mwanaume akatoka nje kwa ushindi mkubwa, mwanaume akatoka. Na ndio maana katika yeye sisi tunasimama, katika yeye sisi tunahubiri, katika yeye sisi tunainuliwa, katika yeye tumeacha mambo yote, tumejikonekti katika yeye. Hata hili wiki tuko mahali hapa. Ndio maana nikamwambia katika hili wiki Yesu wa Nazareti anapita. Sema amen kama unanielewa. Hili sio jambo jepesi. Biblia inasema kwamba walipoona ile furaha ya Zakayo, eti watu wakaanza kununa. Unajua watu, kuna wengine akili zao za ajabu sana. Kuna watu wengine tunapoimba hapa roho zinachafuka. Hilo wanajifanya linaimba kweli, acha aimbe. Unajua ameokokaje huyo mtu? Halo? Mimi nasema hivi, hata kama una uwezo wa kuruka mpaka ukafika mawinguni ukarudi, wewe ruka. Maana hatuwezi kujua Kristo alikokutoa. Sema amen kama unanielewa. Sisi wengine hapa neema ya wokovu ilikuwa ni kama kimulimuli, haieleweki. Kwa hiyo ninaposimama hapa kuhubiri, naomba niache katika jina la Yesu. Acha nizungumze, acha niseme, acha nirukeruke. Nikitaka hata kulala hapa, wewe niache. Hayo ni maamuzi yangu, huo ni utaratibu wangu, maana najua nilikokuwa. Nilikuwa nimechafuka, nilikuwa ni mlevi, nilikuwa naenda kwa waganga wa kienyeji, nilikuwa nimekata tamaa, sikuwa na tumaini yoyote. Lakini Yesu akaniambia, Renatus, shuka ili nikupatie wokovu. Yeye akaenda pale kwenye mti akanipatia wokovu. Na ndio maana ninaposimama hapa nina uhakika na ujasiri wa kuwasema wachawi na hawawezi kunifanya chochote. Sema amen. Sema haleluya. Wanasema kwamba walinungunika. Wakati wananungunika, Yesu anaachilia mafuta kwa Zakayo. Leo wokovu umeingia katika nyumba hii. Wakati wananungunika, wagonjwa wanainuliwa katika jina la Yesu. Leo wokovu umeingia katika nyumba hii. Wakati wananungunika, watu wanakabidhiwa wake, watu wanakabidhiwa watoto. Wakati wanainuka, watu wanajenga nyumba katika jina la Yesu. Sikia nikueleze, wewe ndio unaijua siri ya wokovu wako, namna gani ulikutana na Yesu. Shangilia mbele za Bwana katika jina la Yesu. Amen. Ndio maana unasema hivi, wanakula kwa nini watu wamechangamka? Sasa tunafanyaje? Furaha ya Bwana ndio nguvu yetu. Na sisi tukishapata nguvu hatuna kwa kuzipeleka, tunaanza kurukaruka tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaanza, ndio maana unaona akina Moshi hawa wanarukaruka hapa, wanasema mbona anawezaje kuruka? Furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Sema amen. Sema amen kama unanielewa. Itakusaidia nini? Ndio maana umechanganyikiwa. Vijana siku hizi wanatembea eti baada ya kuvaa mikanda wanavaa mikwato. Kuta kijana amefunga likamba, hizo ni akili hizo. Eti mjanja mjanja unafunga kamba. Janja gani mshamba? Eti unafunga kamba. Una mjanja gani? Eti na yeye, eti Diamond, eti na yeye anataka kutoa CD. Wewe unafikiri CD mchezo hiyo? Hello. Sema amen kama unanielewa. Kama unadanganya danganya watoto wa watu, nitakuoa, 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 nitakuoa. Ulidanganya Yesu, umekuja Baptist, umekwenda Full Gospel, umekwenda wapi? Nitakuoa, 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 watakuoa wewe siku moja. Sikia nikueleze habari hizo. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Walioshuka kwenye mkuyu wana wokovu. Sema amina. Walioshuka kwenye mkuyu hawako kama hivyo ulivyo. Mkuyu gani mtu nilisema jana, mtu ameokoka lakini anamlisha mume wake malimbwata. Mtu aliyeokoka hata kwenye familia ulimi wake ni laini. Baba akikoa tu unaisikia baba unanihitaji. Ndio maana husemeshwi, ndio maana utolewi out. Toka siku ile ya honeymoon mpaka leo ulishakuwa unageuka tu, jamani wenzangu wanatoka out. Ni mpaka ukubali wewe kila siku mwanaume wa kuweka kwenye mfuko wa lambu utakupeleka out lini? Halo. Lakini wewe huyo huyo ndiye wa kwanza kwenda mbele. Ameniona. Ameniona. Ukirudi nyumbani mbona hakuoni? Halo. Halo. Sikia nikueleze habari hii. Unataka kumwona Yesu lazima ukubali kushuka. Na ndio maana tulisema jana, huu ndio leo, huu ndio mkuyu wetu kwa wiki hii. Barabara zilitengenezwa Yeriko, miti ilikatwa Yeriko, lakini ule mkuyu ulibaki. Kwa nini? Kulikuweko mtu anahitaji kuupanda apate wokovu. Sio kama unanielewa? Kristo gani wa Kristo wa siku hizi? Eti unaogopa bundi, unaogopa wachawi, unakimbia kimbia. Unakimbia nini? Wakati wachawi wa kufuata tu, hicho namwambia mama, nikisikia kichwa tu umekwenda. Anatulia, kesho anaanua vikombe, anaondoka na kuachia mja na kuuzia 500,000 tu nyumba na kiwanja. Halo? Halo? Sema amen kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Ninachokizungumza, iko misingi ya kumwona Mungu. Iko misingi. Kwa mfano ulizonazo huwezi kumwona Mungu. Watu wameokoka lakini ndimi, yani mtu anamsokombeza mume wake usiku kucha, utafikiri amejazwa Roho Mtakatifu. Mwili wenyewe huna, lakini unapambana tu. Baba anasema mimi sitaki kelele. Alafu ukitoka, ameniona, amekuona wapi? Usiku kucha umeshinda unamsokombeza baba wa watu. Ndio maana wanaume wanarudi saa 6 ili walale masaa machache, kesho waondoke. Utachanja mno chale mpaka zitakuwa kama mataaluma kama ya leli na haitasaidia. Halo. Kweli dini unayo, elimu unayo, lakini shetani amekupiga chenga. Sema amen kama unanielewa.